Riggy G, hakuna ubaya ya watu kuzungumza, wacha watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu. Na tena mimi nataka kuambia usiwe na wasiwasi. Sisi hatutaki nusu mkati. Mkati gani? Nusu mkati gani? Mimi sitaki waziri mkuu. Yale yote mimi nishakuwa. Mimi sina haja. Kwa hivyo wewe kaa polepole, usiseme ati oh, sisi hatutaki, wanataka mtu mkati, ameongea na Ruto. Nini? Mimi nilikutana na Ruto lini? Mimi nimesema yale tuko na maneno swala nyeti nataka yatatuliwe. Na hata hao watu ukiwauliza watakwambia wewe.
Bwana former Prime Minister, I agree with you 100%. Our constitution has express provision for demonstrations, picketing, and all that goes with it. That is true. And that is why we allowed you and your people to do it. But what you did was not demonstration. Ilikuwa ni kuharibu mali ya Wakenya. Ilikuwa ni kupora mali ya Wakenya. Ilikuwa ni wizi ya mali ya watu ya Kenya. Ilikuwa ni kupiga polisi na mawe. Those were not demonstrations. That was theft. It was looting. It was destruction of property. That cannot be allowed in this republic. Na ndio tumesema hakuna, we will not allow you again. So vile mmesema mtazungumza, endelee na mazungumzo. Sisi tumetuma Kimani Ichung'wah, wewe umetuma Kalonzo, waendelee. Mimi na rais tuko kwa mambo ya barabara, tuko kwa mambo ya maji, tuko kwa mambo ya stima. Jana tumekuwa hapa Shamata mambo ya barabara. Mnataka tufanye kazi ama tuende mazungumzo?